Ya chini, yani yote kwa pamoja, ya juu na ya chini ni sawa.
Hivyo Mwenge wa Uhuru katika ukaguzi wa barabara hii kuna kasoro umezibaini na unaagiza mamlaka na viongozi kuchukua hatua kwa uharaka zaidi. Kasoro hizo, ya kwanza kabisa ni udongo uliochotwa kwenye mitaro ukawekwa pembezoni mwa barabara, na udongo mwingine umewekwa mpaka kwenye makazi ya watu, umefunga hadi milango. Watu wanashindwa kutoka kwenye makazi yao, watu wanashindwa kupata hewa nzuri kwa sababu udongo umejaa mpaka madirishani. Sasa Mwenge wa Uhuru unaagiza udongo utolewe leo mara moja, na nipate taarifa za awali mapema iwezekanavyo. Yaani udongo ule utolewe. Mkurugenzi, injinia, ule udongo utolewe. Yaani kama ikiwezekana, kama ni magari yaende kwenye makazi ya watu. Udongo mwingine mmeweka mpaka kwenye sehemu za biashara za watu, hatukatai kutoa. Toa, zoa. Zoa, peleka mahali inakotakiwa kupelekwa. Sio unatoa unaacha milangoni kwa watu, watu wanashindwa kufanya biashara zao, watu wanashindwa kufurahia maisha kwenye nyumba zao kwa sababu nyumba yetu tumejaza udongo. Na kwa sababu tunaharibu sisi, unasikia lawama zote kwa Mheshimiwa Rais. Mwisho wa siku inaonekana Mheshimiwa Samia Suluhu hafanyi kazi. Kumbe kuna watu watendaji wa chini huku mnamwangusha. Wewe unafikiri akiliona ile atajisikia vizuri? Fanya kitu kila ambacho ukifanyiwa wewe utajisikia furaha. Wewe engineer, wewe mkurugenzi, msimamizi wa hii miradi, hem jisikie kwamba nikifanyiwa mimi hivi itakuwaje? Wewe unawekaje udongo kwenye milango ya nyumba mwenzio? Unajaza udongo, unajaza kwenye biashara, atapata wapi kipato? Tunataka baadaye hapa afisa wa TRA akachukue kodi pale. Yule mfanyabiashara alipe kodi pale. Tutapata wapi kodi kama amejaza udongo kiasi kwamba hata mteja hawezi kuingia? Zoezi la udongo lifanyike, udongo utolewe leo mara moja, na baadaye nakuja kukagua. Sambamba na hilo ni katika maungio ya barabara, kutoka barabara mpya na barabara zingine, barabara mnayojenga, maungio yale yasimamiwe, yajengwe vizuri, yako katika standard nzuri. Kwa mfano hapo hivi, si unaona kama pale si ndio ujenzi, kwa sababu bado unaendelea sawa, ila sasa ndio katika standard nzuri. Mitaro isafishwe kwa wakati, msifanye kazi kwa uoga. Viongozi, watendaji, tusifanye kazi kwa uoga. Serikali imetuamini, imetupa kazi, tuwatumikie wananchi, tuwatumikie sasa kwa moyo mmoja. Na kama hutaki, sio lazima. Unasema kuna Watanzania millions, kuna Watanzania wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi unaoifanya. Wewe sema hivi, nenda kwa mheshimiwa, njoo kwa mheshimiwa DC hapo. Mwambie mheshimiwa, hii kazi unayonipa kwa kweli mimi siwezi. Tumekafanya taratibu, tafuta mtu mwingine. Uone kama kesho utakuta kuna mtu mwingine anafanya kazi yako. Hivyo naagiza, mkipewa kazi, mkiagizwa kazi na serikali kuanzia ngazi ya chini, hebu fanya kazi kama jinsi ulivyoagizwa ufanye. Nafanya kazi kwa moyo mmoja, si umeenda kuiomba na umetaka mwenyewe. Fanya kazi sasa. Alafu hili ni taifa letu Tanzania, tunahitaji Tanzania iende mbele. Inaendaje mbele kama sasa tufanye kazi? Kwa ndugu zangu viongozi, hakikisheni mnazingatia maelekezo hayo, zingatieni hayo utendaji wa kazi, msifanye kazi kwa nidhamu za uoga. Kisa umesikia mwenge unakuja ndio unafanya kazi usiku na mchana. Kwa nini usifanye kazi usiku na mchana hata kabla mwenge hujaja? Mwenge ukipita hapo ni kushangilia tu. Watu wafurahie mwenge wao wa uhuru kwa sababu matumaini, amani, upendo imejaa. Kwa hiyo watu wanauona mwenge ndio wanaona upendo, ndio wanaona matumaini. Mwenge haupo, matumaini hakuna. Mnaidhalilisha serikali. Alafu injinia, hakikisha unarekebisha slope za kalavati. Kalavati kutwamisha mchanga. Kwa nini mchanga hujatwama kule? Kwa nini mchanga hujatwame ndani ya kalavati? Na mtaro hata kama hujajengwa ndio, lakini maji si yanapita. Kwa nini je itwame hapo mchanga? Kwa nini usitwame kule au usipitilize ukatwama kule? Kwa nini utwame katikati hapo? Maana yake hapo katikati ya kwenye kalavati hakuna slope. Rekebisheni hilo. Maana wenyewe mnajua jinsi ya kurekebisha. Rekebisha hii. Maji yakiwa na flow kutoka kule, mvua zimenyesha, yanapita moja kwa moja bila shida yoyote. Mitaro inaendelea kuonekana misafi, kalavati zinakuwa safi na mji wa Ilembula unapendeza. Mwenge wa Uhuru wewe. Hizo ni kasoro ambazo Mwenge wa Uhuru umezitambua na umeagiza maagizo hayo yatekelezeke kwa haraka zaidi, ikiwa ni sambamba na kukamilisha mradi huu kulingana na mikataba jinsi unavyoelekeza, ikamilike mapema tayari kwa matumizi, wananchi wa Ilembula waendelee kuenjoy, kufurahia uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru wewe! Samia Suluhu Hassan oye! Hivyo ndugu zangu wana Ilembula, na kasoro hizo watendaji wamezisikia na natumai watazizingatia na kuzifanyia na kurekebisha kulingana na maelekezo waliopewa. Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweka jiwe la msingi katika ujenzi, jiwe la msingi katika barabara hii au katika mradi huu wa Ilembula.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.